Sniper. AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. I'll at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi.
Karibuni.
Asante mama mdogo.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Nzuri kwa kweli.
Salama.
Sawa, karibuni sana.
Asante, ila sisi kuna kitu ambacho kimetuleta hapa. Kikuu ambacho kimetuleta hapa ni swala moja tu kuhusu yule mtoto ambaye yuko pale nyumbani. Yule mtoto ametoka wapi?
Hivi Abdul, nyinyi mna akili kweli? Wewe Michael, na wewe mkubwa mzima, mnajielewa kweli nyinyi?
Na mdogo, sisi tunajielewa sana. Sisi ni wasomi.
Wakati tunatoka hapa nyumbani na kuelekea shule, mimi na kakaangu Michael, hatukuacha mtoto hapa nyumbani, lakini pia hatukuacha mazingira yote ya mtoto hapa nyumbani. Lakini cha kushangaza, tumetoka shule na kurudi nyumbani tumekuta kuna mtoto.
Ndio maana nimesema nyinyi inawezekana vichwa vyenu havina akili sawa sawa. Kwa sababu yani mmetoka shule, mmeenda nyumbani, mmemkuta mama yenu na mtoto. Mnashindwa kumuuliza maswali kama hayo mama yenu ambaye mmemkuta na mtoto, mnainua miguu yenu mnakuja kumuuliza mimi maswali. Hivi nyinyi mna akili kweli?
Hivi kweli dada yako atakuwa na jambo kocha kuficha wewe?
Tunahitaji kujua ukweli, ndio maana tumekuja kwako wewe kama mama yetu mdogo utueleze.
Sasa naomba mnisikize kitu kimoja. Kama mmekosa kazi za kufanya na mkaona hii ndio kazi ya maana sana kuja kuuliza maswali ya kipumbavu, naomba mnyanyue miguu yenu mtoke mlikotokea huko.
Hili swala ambalo mnaendelea kulificha na bila kutuambia sisi ukweli, yatakuja kutokea madhara haya mawili: mumkose yule au mtukose sisi, kwa sababu hata sisi hatupo tayari kuchangamana damu hata siku moja.
Sikiza nikwambie, nimesema hivi, toka nyumbani kwangu.
Kumbuka mdogo.
Nimesema toka wewe Michael. Naona akili zako hazifanyi kazi, naye mkubwa mzima akili hauna. Maswala ya kijinga kijinga mmoja kuniuliza mimi sasa hivi. Toka!
Blaza,
Msichanganye mimi sasa hivi hapa.
Mdogo.
hamna shida.
Kumbuka mficha maradhi kifo Mungu.
Hebu nendeni bwana. Mwache kumuuliza mama yenu mje kuniuliza mimi.
Sawa, tunashukuru mama mdogo. Tunashukuru sisi mdogo. Hamna shida. Lakini itadhihirika.
Naomba muende. Wewe nimekwambia nenda.
Itadhihirika na
Nimesema ondokeni. Sitaki ujinga. Umbea umbea tu. Taka umbea.
Dada, mbona kila siku upita njia ile sehemu napenda sana kuiangalia? Kuna nini hapa?
Hamna, ila tu nakumbuka mama yangu ndipo alipopotezea maisha.
Hapo ndo alipokufia mamako?
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Naitwa CRUZZIE PERFECT, ni mmiliki halali wa CRUZZIE PERFECT Film. Ni moja ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya film, music video, matangazo na vitu vyote ambavyo vinahusiana na visual. Sasa hivi tupo na tamthilia ya Levania ambayo inaruka kwenye akaunti yangu ya YouTube ya CRUZZIE PERFECT Film.
Mke wangu Mama Patrick.
Abe.
Mbona safari za kwa dada yako siku hizi haziishi? Kuna nini huko?
Mume wangu bwana. Hasa unaleta safari kila siku kwa dadangu jamani. Kuna kushangaza si dadangu wewe lakini.
Ni dada yako kweli, lakini kipindi cha nyuma haikuwa hivi.
Yaani kwa kweli mume wangu. Kwa kweli mwenyewe hata sielewi ni hata nianze wapi kuelezea. Lakini kikubwa kinachonifanya kila siku mimi kwa dada, kuna jambo moja tu ambalo linanishangaza sana. Kuna siku nimeenda.
Ndio.
Nimekuta dada yangu ana mtoto mdogo wa kubeba mgongoni. Nilishangaa. Nikamuuliza dada, vipi huyo mtoto wa nani au wa jirani amekuachia hapa ukaekae naye anafanya mambo yake? Cha kushangaza amenijibu kwamba yule mtoto ni wa kwake, tena wa kumzaa. Isipokuwa tu amenifanyia mimi surprise, hakuniambia wakati akiwa na mimba. Kwa hiyo mume wangu, hilo jambo mimi ndo linanichanganya kweli. Kila siku natamani kwenda kwa nini, yani nini tu nikaone hivi nini kinachoendelea. Simuelewi kwa kweli dadangu.
Kumbe ndio kinachokupeleka huko.
Sababu ukizingatia mimi na wewe tumeoa nyumba moja.
Umekuta nini ndugu yangu?
Nimefika pale nimekuta kuna binti wa kike ambaye yuko nyumbani kwangu. Nikajaribu kumuuliza mama, huyu mtoto amemtoa wapi? Akaniambia mtoto wa humu humu ndani, lakini akaniambia ataniambia kwa baadaye vizuri zaidi. Sasa mimi nikashindwa. Sasa kwa sababu nikijua wewe mwenzangu upo na nimekuacha hapa na tumeoa nyumba moja, ni sasa wewe na mimi kitu kimoja.
Kitu kimoja, ni kweli.
Unaweza ukanipa hali halisi bwana. Hebu niambie kuna kitu gani labda kimetokea huku nyuma nilivyoondoka ukaweza kuniambia, maana yule mtoto mimi si wa kwangu.
Au bwana Habibu alivyoondoka alimwachia ujauzito?
Ndio mume wangu. Sijui mume wangu.
Ngoja tumsubirie bwana Habibu arudi. Maana yote yatajulikana tu.
Ni kweli. Ni kweli mume wangu. Atakaporudi yeye ndio atuambie ukweli kwamba alikuwa amemwachia mimba mke wake au vipi.
Ndio.
Levania, pole sana. Mimi nitakusaidia. Ila kuna dada naishi naye. Yaani kama sielewi hivi kama napata picha.
Kweli utanisaidia?
Ndio, amini hivi.
Ukinisaidia nitashukuru sana.
Siwazi katika hilo. Tuko pamoja, mimi nitakusaidia.
Mmerudi tena eh? Abdul, Michael. Yaani mmerudi nyie hamsikii, si ndio?
Jambo kubwa hasa ambalo limetuleta hapa kwa mara ya pili, hakuna lingine zaidi ya lile.
Tunaporudi mara nyingi nyingi ujue tunahitaji ukweli wa mdogo, na wewe ndio mtu pekee ambaye tunakutegemea.
Afu Abdul ni umekuwa sana. Unajua ni jeuri sana wewe.
Shida yetu ni moja, nataka tufahamu kuhusu yule mtoto. Imekuwaje mpaka kaingia kwenye familia yetu? Ametoka wapi? Ukweli mnaujua kabisa. Kwa nini mnatuficha?
AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. I'll at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi. Nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mimi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi. Shuka ambayo hilali wezi jua na kuguni. Maskini upo kichwani na utajiri kitabuni. Rumba lisha nogo swazi sojabu kusha sabuni. Maisha kila kiatokea nazidi nitolea mbavuni. Mama bado anatabika japo achoki kubuni. Dada lishadanganyika kwa maisha ya uzunguni. Dinga anapokwenda rest naona nipunguze huni. Akili nayo ada kuna mbaya wangu ni hali duni. Uongo na uchukia ila sometimes nanokoa. Jua maisha ni mahesabu, uzidisha ulichotoa. Kivipi nife maji kiwa maji yana oxygen? Mitaa imepinda kushinda mgongo wa Volkswagen. Twende.
Kwa kasia imekatika na mtumbu imetoboka, mvuvi usingoje meli, pambana uweze kuokoka. Akili tuko sawa, ila makopo tunokota, maana pesa somaji, kila mtu aweze chota. Elimu ya bongo comedy ilo ya burudani, wa maskini kisa ada na